Na taarifa zaidi ni kwamba kongamano la kina mama wa kanisa la Marafiki la North ya Limiti limefanyika katika shule ya upili ya wavulana ya Sipala ambayo inapatikana wadi ya Mihu kwenye eneo bunge la Webuye Mashariki, huku likiwavutia zaidi ya kina mama 1600, wito ukitolewa kwa serikali kupambana na ufisadi. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na kina cha taarifa hiyo.
Mkutano huo wa kila mwaka uliwaleta pamoja kina mama kutoka zaidi ya kaunti 7 nchini, huku kiongozi wa kina mama wa mkutano huo Bi Margaret Wanyonyi akisema wamejifunza mengi, hasa masuala ya kujikimu maishani, na kuongeza kuwa wameanza mradi utakaofanikisha kina mama kanisani humo kujiimarisha kupitia biashara.
Tumejifunza ya kutii amri za Mungu na kuna topics ambazo pia tumesoma kama women in the ministry, kama living with disability, na kuna zingine thanksgiving or Christian giving. Na tunatarajia ya kwamba wamama watakapotoka hapa wakizingatia yenye tumefunzwa, hatutakuwa na corruption kwa society. Maana hiyo mafunzo ilijaribu kutuambia ya kwamba tuwepe kuchangamana na vitu ambavyo si vya kidini.
Baadhi ya viongozi wa kanisa hilo akiwemo George Malumasi wanasema kama kanisa wamehamasisha waumini wao kuhusu kero la ufisadi, japo akasema serikali haijapambana na ufisadi ipasavyo na kutaka kuongeza bidii, kwani miradi mingi inaathirika na ufisadi.
Jinsi sisi kama kanisa tunahimiza kupambana na ufisadi huo, ni kwamba ufisadi unaanzia chini, unapanda ngazi zote mpaka kilele, hata kufikia kwa serikali kuu. Na inabidi sisi kama kanisa tupambane na huu ufisadi kwa sababu unadhuru sekta zote. Tunataka kutetea waumini wetu kwa njia ya kuwa empower, kwa sababu ufisadi unatumika kuja kuhonga watu wale wanafanya uchaguzi kutoka chini, wawe ni wamama, wawe ni wazee. Kwa sababu ya kukosa uwezo, ndio maana wanahongwa na pesa kidogo ili wachague wale watu ambao ni wafisadi.
Aidha, swala la elimu litiliwa mkazo, huku mwalimu mkuu Dickens Wambulwa Lumangati na msimamizi wa kanisa hilo Henry Waso wakitaka wazazi kuwa tayari kugharamia zaidi karo ya wanao, huku akitaka serikali kuanzisha shule zaidi za watoto walio na changamoto ya ulemavu hasa kusikia.
Tunapoangalia wakati huu ni wakati ambapo kuna sherehe nyingi sana. Licha ya kuwa tunapeleka vijana katika mafundisho, katika magongamano, tunaomba wazazi ya kwamba waangalie kwamba wasije wakala pesa zote wakamalizia wanafunzi, ili mwaka unapoanza tunapopeleka watoto shule wasitegemea kwamba ni serikali ambayo itawalipia. Wakati huu tunapoangalia katika mitandao, hata katika magazeti, katika wakubwa wetu wanatuambia kwamba pesa zipo, lakini ukweli ni kwamba hata capitation ambayo inapelekwa kwa mashule haitoshi.
Wakati huo huo, wametoa wito kwa wanasiasa hasa kaunti ya Bungoma kupunguza joto la siasa na kukoma kutumia lugha ya matusi dhidi ya wenzao na badala yake wazingatie kuwahudumia wananchi.
Kanisa ndio inaleta uwiano kati ya watu, wanaishi pamoja vizuri. Na ombi langu ni kwamba wanasiasa, kura ziliisha, wakati huu ni wa kufanya kazi. Naomba wanasiasa sasa watulie chini, wafanye, wahudumie watu, wananchi, kazi ile walipewa.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.